Familia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mashabiki zake. Leo ni siku ya wanawake duniani. Diamond Platnumz alichokifanya siku hii ya wanawake duniani ni kitu ambacho kinapongezwa sana. Wanawake wengi sana wamemsifia Diamond Platnumz. Imepelekea mashabiki wengi kuja kuandika maoni yao, kama shabiki huyu hapa. Baada ya Diamond Platnumz kuposti video hiyo, shabiki huyu hapa alikuja akasema kwamba nilichojifunza leo, akina mama wanampenda sana huyu kaka, yani Diamond Platnumz. Akina mama wanampenda sana huyu kaka Diamond Platnumz. Sasa akaweka emoji za makopakopa, sijui hata kwa nini, hafahamu ni kwa nini wamama wengi wanampenda sana Diamond Platnumz. Kwa sababu ukitazama video hii, Diamond Platnumz anaonekana akiwa na wamama wengi sana, na leo ni siku ya wamama duniani, ni siku ya wanawake duniani. Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii hapa. Na nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo by the way inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiendelea kuenjoy maisha yenyewe haya mafupi, bora ni enjoy, akienjoy kwenye siku hii ya wanawake duniani. Umemuishi mwanamke, umempa pongezi mwanamke kwenye siku yake hii. Mimi nimefanya hivyo, nafikiria na wewe umefanya hivyo. Sasa Diamond Platnumz baada ya kusherehekea pamoja na wanawake hawa, mashabiki mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao, kama shabiki huyu ambaye tumetoka kusoma komenti yake akidai ya kwamba amejifunza jambo leo kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapendwa sana na wanawake. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema, yani Chibu ni mtoto wa kina mama. Yani Chibu ni mtoto wa kina mama, ni mdogo wa kina shangazi na ni mchumba wa waliobaki na ni mjomba. Yani ukideti na huyu kaka una vita na wanawake wengi sana. Diamond Platnumz ni mdogo wa kina mama, ni mdogo wake na shangazi, ni mchumba wa waliobaki, ni mjomba pia. Yani ukideti na Diamond Platnumz unaambiwa unakuwa na vita na wanawake wengi sana. Ndio maana mahusiano ya Diamond Platnumz huwa yanapigwa vita sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bila shaka umetisha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ndo umesema sasa, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Kimbembe hicho ndio Zuchu anakipata sasa. Wewe ndo umezungumza, kimbembe hicho Zuhura ndo anakipata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sana ni mwenyewe najua Chibu ni mdogo wangu, akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo ghafla nishakuwa wifi wa Zuchu, ila mie alipo Chibu na mie nipo hapo hapo. Yani kama akimwacha Zuhura akaenda kwa mwingine, basi huyu naye anaenda hapo hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sina hela jamani, wewe unadhani ni nini? Lakini kama prince wa Dubai nyie. Lakini huyu akaja akasema kwamba ana akili hata kusema ni kaka yako mbele za watu unaweza bila aibu. Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana akili sana. Hata kusema ni kaka yako mbele za watu huwezi ukaona haya. Lakini tunakuelewa sana zombi wetu, lakini maokoto tu ndugu yangu, hao wenzako hapo wana maokoto yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba linavutia sana kama Jay-Z la Bongo, lakini ni tajiri alafu hana baya. Diamond Platnumz ni tajiri alafu hana baya. Anaitwa sukari ya warembo au umejisahaulisha? Diamond Platnumz ni sukari ya warembo au unajisahaulisha kaka wa watu?
Tia maoni yako hapo chini, unazungumziaje? Je, wewe umefanya nini siku hii ya wanawake? Umemfanyia nini mwanamke wako? Umemfanyia nini mama yako, dada yako, ndugu yako, au mwanamke ambaye una ukaribu naye? Umemfanyia nini kwenye siku hii ya wanawake duniani?